Hii ni Azam News. Karibu popote ulipo, uwe nasi katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Desturi yetu tunaanza kwa muhtasari. Karibu.
Kutokuwepo kwenye soko kwa miezi yote hii kukapelekea soko liwe na demandi kubwa.
Saruji yaadimika, bei ikipaa zaidi, huku mkutano wa kutafuta suluhu ukifanyika.
Hatuna ndege iliyopata hitilafu Mwanza.
Uongozi wa ATCL wakanusha madai kwamba Dreamliner ilipata hitilafu Mwanza.
Tunawapokea ambao kwa kweli wamejiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Dawa za kulevya na msongo ni chanzo cha kuongezeka wagonjwa wa afya ya akili Tabora.
Na rais mteule wa Zimbabwe atinga mahakamani, mahakama ya juu kufunga kesi kuwapinga MDC.
Naam, tumebaini kuadimika kwa saruji kwa takribani siku 10 sasa katika maeneo mbalimbali ya viwanda na hata katika vituo vya kusambaza, hali iliyoleta kadhia kubwa miongoni mwa wafanyabiashara na jamii kwa jumla. Katika kulifuatilia hili, Azam News imetembelea maeneo mbalimbali ya uuzwaji wa saruji hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumebaini bei ya saruji imepanda kutoka shilingi 13,000 hadi 18,000 hadi 20,000 kulingana na maeneo mteja anaponunulia. Mwandishi wetu Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Akizungumza na Azam News, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amebainisha sababu za kuadimika kwa saruji nchini, ikiwemo ni hitilafu iliyojitokeza kwenye kinu cha kutengenezea bidhaa hiyo cha kiwanda cha saruji cha Simba kilichopo mkoani Tanga na baadhi ya changamoto za vitendea kazi ya viwanda ya saruji ya Dangote kilichopo mkoani Mtwara.
Dangote mtambo wake mwaka jana na mwanzo mwaka huu walipata matatizo ya mota yao inayoendesha mtambo wa kutengeneza klinka. Baada ya mota kuharibika, Dangote akatoka kwenye soko. Amehangaika kutengeneza huo mtambo, serikali imemsimamia, tumemshauri mpaka amekuja kurudi mwezi wa 5 wa 6. Sasa kutokuwepo kwenye soko kwa miezi yote hii kukapelekea soko liwe na demandi kubwa. Yaani kinachozalishwa na hao wengine ambao walishazoea soko kubwa, ugavi mkubwa na bei nzuri ya Dangote, wakawa wanakimbilia kile kinachopatikana.
Baada ya uwepo wa taarifa za kupotea kwa saruji katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, leo basi tumefanya ziara katika maduka mbalimbali na kuweza kuona hali hiyo.
Upatikanaji wa sementi ni shida kwa kweli. Hali sio nzuri, bei iko juu, bei ni 15,000 mpaka 20,000 na upatikanaji wake haipatikani.
Lakini vile vile na tukaanza sasa kupita katika baadhi ya viwanda ili kuangalia ni kulikoni hali hiyo imejitokeza ya kuweza kutokea kwa upotevu huo wa saruji, ambapo tumefika katika kiwanda hiki cha Kameli Mbagala hapa jijini Dar es Salaam, na ambacho kwa mujibu wa maelezo waliotupa ni kwamba kwa sasa wamesitisha uzalishaji kutokana na matengenezo yanayoendelea na stoku ambao waliokuwa nayo haipo. Na kuhusiana na swala bei, wao walikuwa wanauza shilingi 11,500. Ni katika kiwanda cha saruji cha Twiga kilichopo Wazo Hili hapa jijini Dar es Salaam, ambapo uzalishaji umeanza baada ya matengenezo makubwa yaliyokuwa yakifanyika hapa, na sasa kuwataka wananchi kwamba kuwajulisha hali ya upatikanaji wa saruji utarejea katika hali yake ya kawaida na uhaba ambao ulikuwa ukionekana katika maeneo mbalimbali utakwenda kuisha.
The last 5 weeks We have been in maintenance on the major parts of our
Wiki 5 zilizopita tulikuwa na matengenezo makubwa katika mitambo yetu ya uzalishaji na sasa tumerejea katika uzalishaji huo.
kiln, as well as mills.
Kama unavyojua, uzalishaji wa saruji si kama kuoka mikate, ni kazi yenye changamoto nyingi.
Now we are back at As you know, production of cement has nothing to do with baking cookies, so it is a little bit more complicated.
Na baada ya matengenezo makubwa katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja tutarejea katika uzalishaji wa kawaida.
And after maintenance period than 1 month, back at a normal speed So this is why today we are not yet capacity of 6,500 tons per day.
Na ndio maana sasa hatujawa katika uzalishaji kamili wa tani 6,500 kwa siku, lakini siku chache zijazo tutakuwa katika kiwango hicho. Tumeshaona na tumegundua kuwepo kwa ongezeko kubwa la bei.
Give us a few more days going up in a very, let's say, crazy way.
Walaji na wananchi kwa ujumla wameumia kutokana na hili jambo ambalo hatulitaki na hatukulipanga.
The consumers, the local, because we were only producing 25% of the normal capacity during 6 days.
Hali inayosikitisha. Tunawahakikishia walaji kwamba hali hii itarejea katika hali ya kawaida siku chache zijazo pindi uzalishaji utakaporejea katika hali hiyo.
And this lack of production has immediately led to what we see level within a few days when there will be again sufficient cement in the market.
Kutokana na kadhia hiyo ya kuadimika kwa saruji nchini, leo jioni watendaji wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Shirika la Viwango nchini TBS na Sumatra wamekutana na wazalishaji pamoja na wasafirishaji wa saruji na wachakataji wa makaa ya mawe ili kulipatia ufumbuzi tatizo hilo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Na tayari basi wenye kuzalisha viwanda, wenye kuzalisha saruji wameshataja sababu kadhaa zilizosababishwa kutokea kwa hali hiyo hapa nchini katika mkutano ambapo upande wa serikali unawakilishwa na naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya. Katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Joseph Buchweishaija anasema lengo lao ni kutaka kujua kwa nini hali hii imejitokeza wakati mazingira yamewezeshwa kwa wenye viwanda.
Kumekuwa na tatizo la shortage. Sasa tunajaribu kuangalia wakati serikali inatia nguvu kubwa kuingia kuwawezesha, tumefanya mazingira yawe mazuri private sector. Bahati nzuri sasa hivi coal inapatikana Tanzania vizuri, transporters wapo, viwanda vipo, kazi actually kazi zipo. Kuzungumza mazingira sidhani kama ni mabaya. Kama yatakuwa ni mabaya tutasikiliza kutoka kwetu. Kitu gani tunapaswa tufanye kusudi tusogee. Mheshimiwa Rais amecreate miradi mingi nchini ambayo beneficiaries wakubwa transporter, producers wa coal, producers wa cement, na wote haya mambo yanapatikana hapa. Sisi ndo wadau. Ndio maana tukasema leo Mheshimiwa Waziri akasema sasa tunaposikia haya yanayotokea mtaani, je, tufanye nini kuhakikisha hii industry kwanza inashirikiana? Mheshimiwa Naibu Waziri amesema Tanzania kwanza. Tanzania kwanza maana yake nini? Tuwe na moyo wa kusaidia nchi yetu, tusogee. Tusogee, tufanye biashara vizuri, kila mtu afaidike, wananchi wetu wafaidike. Kwa hiyo shida tunataka kujua hii inayosababisha wakati simenti ilikuwa imekaa vizuri, mazingira mazuri, sasa hivi miradi mikubwa ndio imeanza, tunahitaji simenti kwa nguvu zote, sasa ndo simenti inapotea.
Na basi kujua suluhu ya pamoja kutoka kwa wazalishaji, wafanyabiashara na wachakataji wenyewe, mwandishi wetu Upendo Michael yupo katika mkutano wa wadau hivi sasa na naungana naye moja kwa moja. Upendo, hebu tuambie nini hasa kimeamuliwa?
Asante sana Ivona. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mhandisi Stella Manyanya amekutana na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na wazalishaji wa simenti, wasafirishaji pamoja na wachakataji wa makaa ya mawe, lakini pia na taasisi mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS na Sumatra. Kubwa wamekutana ili kujua tatizo ni nini hasa ambalo limesababisha kukosekana kwa simenti, lakini pia tatizo ambalo limesababisha pia kupanda kwa bei ya simenti. Baadhi ya wadau wamepata nafasi ya kuongea na wametoa sababu mbalimbali.
Kubwa ambalo wanalitaja ni kwamba ni kukosekana kwa makaa ya mawe. Mfano kwa uzalishaji katika kiwanda cha Tanga Cement, ametolea mfano kwamba uzalishaji wake wote ulikuwa na gharimu makaa ya mawe tani 600, lakini kwa sasa anapata takribani tani 300 pekee, jambo ambalo kuna upungufu wa tani 300, jambo ambalo anasema kwamba ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inawasababisha wao kushindwa kufanya uzalishaji. Lakini kwa upande wake naibu waziri anasema kwamba katika mkutano huu wanataka watoke na mwafaka, kwa sababu wamekutana wadau mbalimbali ambao ni ndio hususani wanahusika katika simenti.
Tutarejea tena hapo baadaye kwa Upendo Michael ambaye hivi sasa tunavyozungumza yuko EPZA hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wadau wote kwa ujumla wao wanakutana na serikali kupata suluhu ya jambo hili. Na basi hapo jana kuna taarifa zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ikaonekana kwamba kuna abiria waliokwama katika uwanja wa ndege wa jiji la Mwanza wakipaswa kusafiri kuja Dar es Salaam kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania Dreamliner 787-8 kwa madai kwamba ndege hiyo ina hitilafu. Sasa nimemtafuta mkurugenzi wa shirika hilo Mhandisi Ladislaus Matindi kujua ukweli wa jambo hilo.
Hatuna ndege iliyopata hitilafu Mwanza. Ndege zetu ziko nne, tatu zikiwa za Bombardier na moja hiyo ya Dreamliner. Tatu za Bombardier zinaruka, hazina matatizo, na hiyo Dreamliner tumeisimamisha sisi wenyewe kwa ajili ya matakwa ya kiufundi. Kwa hiyo iko chini kuanzia leo, jana na kesho. Na nia hasa ni kuangalia tu sehemu ya marekebisho katika hiyo ndege, ikiwemo mambo ya Wi-Fi ambayo inatakiwa ifanyiwe marekebisho kidogo, lakini na mambo mengine ambayo yanahusiana na uendeshaji wa ndege kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzo. Hizi ni safari za majaribio na mafunzo kwa marubani. Kwa hiyo tutakuwa tunasimamisha, inafanyiwa baadhi ya marekebisho ambayo yanatakiwa katika uendeshaji wa ndege. Hivyo hilo linalosemekana si kweli. Kesho tunamaliza hiyo requirement ya maintenance tutakuwa tumejipangia, na baadaye tutaendelea na safari za hiyo Dreamliner.
Taarifa ambazo sisi tumezipata ni kwamba pamoja na kusimamisha kwa matakwa yenu ya kiufundi, kuna abiria ilibidi wapate tabu kidogo, maana walikuwa wakidhani wangesafiri na Dreamliner kutoka Mwanza waunganishi, lakini hawakupata hiyo Dreamliner. Sasa kama ni taarifa ambazo mlikuwa nazo na ni katika utaratibu tu, kulikoni kukatokea kadhia kama hiyo?
Ndiyo, ni kweli tulikuwa tumejipangia tungeifanya hiyo kazi baada ya wiki tatu. Lakini baada ya hawa mafundi wa wireless katika ndani ya ndege yetu kutuomba kwamba tufanye, basi tukaisogeza nyuma kwa sababu wanaondoka. Kwa hiyo ndio maana umeona imekuwa ghafla hivyo, lakini ndege ipo, mtu anaweza kuiona iko hapo katika uwanja wa Dar es Salaam. Na hilo linalosemwa abiria waliteremshwa, hatujateremsha abiria yoyote.
Kwa hivyo ndege ilitoka Mwanza na abiria mpaka Dar es Salaam, ndipo ambapo matengenezo hayo mengine yote unayotuambia yakaanza kufanyika kwa hapo jana, leo na hata kesho.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo mategemeo ya kuanza tena safari
Ilivyopangiwa inatakiwa kesho wamalize hayo marekebisho na matengenezo kwenye upande wa wireless, na baada ya hapo nafikiri kesho kutwa tutakuwa tunarudia ratiba yetu ya kawaida, haina matatizo kabisa.
na safari za kimataifa na zenyewe sasa mnategemea kuanza lini?
Kama tulivyokuwa tumeeleza kwamba tulikuwa tumejipangia kufika mwisho wa mwezi huu tuwe tumemaliza mafunzo ya marubani wote wanane. Lakini kutokana na hizi interruption inawezekana kwa kweli tukasogeza kidogo na mikakati mingine ya kibiashara pia, lakini bado tarehe zetu tulizojipangia ni kufikia mwisho wa mwezi wa 8, then tunaweza tukaanza safari za kimataifa, na tumesema tunaanza na safari za kwenda Mumbai nchini India.
Ni mkurugenzi wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi alipokuwa akizungumza na Ivona Kamuntu. Ongezeko la watu wenye matatizo afya ya akili mkoani Tabora imedaiwa inachangiwa zaidi na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na msongo wa mawazo, hali ambayo Imethibitishwa inaweza kudhibitiwa kwa kuwahi tiba mapema na kuonana na wataalamu wanaohusika na afya ya akili badala ya kukimbilia kwa waganga wa jadi. Juma Kapipi amefuatilia hali ya wagonjwa wa akili inavyozidi kutesa baadhi ya watu mkoani Tabora, hasa vijana.
Ni miaka ya hivi karibuni tu hapa mkoani Tabora kumekuwa na dalili ya ongezeko la watu wanaoonekana kuwa na matatizo ya afya ya akili.
Na waona ni wehu wengi sana wakiokota makopo jalalani, kutwa nzima wanalandalanda.
Kumekuwa na mitizamo tofauti juu ya makundi ya vijana kuathiriwa na magonjwa hayo ya akili, wengine wakihusisha na imani za kishirikina.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akaambiwa, bwana, ili kufanikiwa maisha yako wewe bila ya kumtoa ndugu yako, basi katika game la maisha huwezi kufanikiwa. La kwanza. Afu la pili vile vile kuna kusababishiwa wehu kupitia vitu vya watu, kuwa mwizi.
Licha ya kwamba idadi ya watu wanaosadikiwa kuharibikiwa akili imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, lakini hadi sasa serikali imewatambua watu 6283 tu ndio waliosajiliwa.
Wanawake tunao 2663 na wanaume wapo 3620. Kwenye hospitali yetu ya mkoa tunacho kitengo kwa ajili ya afya ya akili. Kwa hiyo wanafanyia uchunguzi na daktari wa afya na akili, na ikionekana kwamba anaweza akahudumiwa hapa, kama ikishindikana basi tunampatia rufaa, na wengi wanapelekwa kuna hospitali ya Mirembe pale Dodoma.
Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, kitengo cha afya ya akili, inaelezwa kuwa kati ya wagonjwa 7 hadi 10 hupokelewa kwa siku, huku idadi ya vijana ikiongoza kuathirika.
Wengi wao tunawapokea ambao kwa kweli wamejiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya ikiwemo bangi, mirungi, baadhi hizi cocaine. Kwa hiyo hao ndio wengi wao. Lakini pamoja na hayo wamo hata wale ambao kwa kweli ukijumlisha, ukiangalia historia yao wamezaliwa nayo. Maanake anaweza akakwambia kwamba ili tatizo labda babu yake kule alikuwa na tatizo la namna hiyo. Kwa hiyo
Dhana potofu. Je, ni kweli kama kila mgonjwa anayefikishwa hospitalini hapa anakuwa amerogwa?
sio tatizo la kulogwa kabisa kwamba eti mtu amelogwa ndio maana anachanganyikiwa, hapana.
Wataalamu wa afya ya akili wanasema matibabu ya mapema ndiyo suluhisho pekee na si vinginevyo.
Unakuta mara nyingi wanakuta wameanzia kwanza kwa waganga wa tiba za jadi kule wa kienyeji. Inaposhindikana kule ndio wanawaleta hapa.
Hata hivyo, mkoa wa Tabora ukiachilia mbali kuwepo kwa wodi maalum katika hospitali ya Kitete kwa watu wenye matatizo ya afya ya akili, hadi sasa kuna vituo viwili tu vya watu walioathiriwa na dawa za kulevya vinavyomilikiwa na taasisi binafsi ambavyo vimekuwa vikitoa huduma kwa kundi la watu hao. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Waziri Mkuu awaalika wawekezaji kutoka Mauritius kuja kuwekeza kwenye viwanda vya sukari. Wafanyabiashara Kigoma walalamikia malipo ya visa na chanjo ya manjano.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekiri bado nchi inahitaji wawekezaji zaidi kwenye sekta ya uzalishaji wa sukari ili kukidhi mahitaji ya hapa nchini ambayo bado viwanda vya ndani havijaweza kuyafikia. Kauli hiyo ameitoa alipokutana na balozi wa Mauritius nchini Tanzania anayeishi Maputo nchini Msumbiji, Jean Pierre Hum, ambaye alikwenda kukutana naye ofisini kwake Dodoma. Nurdin Selemani anatufahamisha zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amemweleza Balozi Jean Pierre kwamba Tanzania ina fursa kubwa maeneo ya uzalishaji wa sukari ambayo bado hayajaendelezwa, hivyo wawekezaji kutoka Mauritius watumie nafasi hiyo. Majaliwa anasema mwaka jana alikwenda katika nchi hiyo kwa ajili ya jukwaa la wafanyabiashara na wawekezaji, ambapo alipata fursa ya kuwashawishi wawekezaji wa Mauritius waje kuwekeza kwenye viwanda vya sukari.
Mheshimiwa Waziri Mkuu anapata utepe, makofi mengi na vigelegele.
Mapema Waziri Mkuu Majaliwa amehudhuria uzinduzi wa ofisi mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka na ofisi ya wakili mkuu wa serikali jijini Dodoma, na kusema sheria za Tanzania sasa zianze kusomwa kwa Kiswahili.
Uendeshaji wa kesi nao uangaliwe, utoaji wa hukumu nao uangaliwe, na pia hata kwa wasomaji hukumu na hata zile hati za hukumu zenyewe zianze kuangaliwa, zote ziwe zinabadilishwa kwa lugha na isomeke kwa lugha ya Kiswahili ili watu wa kawaida waweze kuwa na uelewa mkubwa mpana kwenye eneo hili.
Naye waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema awali ofisi ya mwanasheria mkuu ilikuwa haishiriki hadi pale ambapo mambo yanakuwa yameharibika.
Maamuzi mengi yamekuwa yakifanywa pasipo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuwa na taarifa. Mambo yanapoharibika ndipo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inaarifiwa ili kuokoa jahazi. Hali hiyo kwa miaka mingi imekuwa ikiisababishia serikali kuingia katika migogoro na kuingia hasara. Baada ya mabadiliko haya, wanasheria wote walioajiriwa katika utumishi wa umma wanakuwa wanafanya kazi na kutumia mamlaka ya mwanasheria mkuu wa serikali ndani ya wizara zao, taasisi zinazotegemea na mamlaka za serikali za mitaa.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imeanzishwa huku serikali ikisema lengo lake ni kupanua wigo wa utendaji wake hadi kufikia katika ngazi ya wilaya.
Rais mteule wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amefungua kesi katika mahakama ya juu nchini humo kupinga shauri la mpinzani wake Nelson Chamisa alilowasilisha mahakamani akidai alishinda uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 30 mwezi uliopita. Muungano wa MDC uliamua kufungua kesi kwa kile ilichodaiwa na ushahidi unaoonyesha walishinda uchaguzi huo kutokana na matokeo yaliyokusanya kupitia kwa mawakala wao. Rahab Fred ana taarifa kamili.
Hii ni picha halisi ya uchaguzi nchini Zimbabwe uliofanyika tarehe 30 ya mwezi uliopita na kumpa ushindi mwanasiasa wa siku nyingi, mmoja wa wapigania uhuru wa taifa hilo, Emmerson Mnangagwa kwa asilimia 50.8. Uchaguzi huu ni wa kwanza tangu utawala wa miaka 37 wa baba wa taifa hilo Robert Mugabe, ambaye alilazimika kuachia kiti baada ya chama chake kumshurutisha akidaiwa kutaka kumwachia madaraka mkewe Grace Mugabe kinyume cha taratibu. Kwa mujibu wa wanasheria wa chama tawala nchini Zimbabwe, ZANU-PF, wamesema shauri la upinzani limekuja kwa kuchelewa, kipindi ambacho muda wake wa kufungua shauri la kupinga matokeo kisheria nchini humo ulishapita. Hoja hiyo imewasilishwa leo mbele ya mahakama ya juu nchini humo baada ya chama cha MDC kuwasilisha wakidai uchaguzi haukuwa wa haki na kwamba matokeo yametengenezwa kumpa ushindi Mnangagwa licha ya tume ya uchaguzi kusisitiza kuwa uchaguzi ulikuwa wa haki. Matokeo rasmi yalionyesha rais mteule Emmerson Mnangagwa alishinda kwa asilimia 50.8 ya kura dhidi ya kiongozi wa upinzani wa chama cha MDC Nelson Chamisa aliyepata asilimia 44.3 ya kura. MDC waliwasilisha pingamizi lao siku ya Jumatano, ambalo kwa mujibu wa sheria, endapo mahakama hiyo itawapa nafasi ya kuwasikiliza, ina siku 14 kutoa maamuzi yake.
Serikali ya wilaya ya Longido mkoani Arusha imesema inachukua hatua mbalimbali kuimarisha uhusiano wa eneo la mpakani la Namanga ili kuepusha hali ya kutoelewana baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na Kenya. Kando na hatua za kuimarisha usalama, halmashauri hiyo inaongeza jitihada za kuelimisha wananchi kuhusu fursa za biashara na jinsi ya kufuata taratibu zinazotakiwa kwa lengo la kujenga uchumi bila mikwaruzano. Nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido, Jumaa Mhina, ambaye anafafanua zaidi kuhusu hayo, akianza na mtafaruku uliotokea hivi karibuni.
Kulikuwa kuna rumors, uvumi tu kwamba kwa upande wa Kenya kulikwenda uvumi kwamba kuna watu wao Tanzania wamekamatwa na wamepigwa, wengine wakasema wamekufa. Lakini mimi kushirikiana na mkuu wa wilaya na watu wengine pale kwenye wilaya tukaongea na wenzetu kwa sababu tuna ujirani mwema pale kwamba nini, na sisi tukasikia hivyo hivyo, lakini ikaja picha kwamba upande wa Tanzania ikaonekana kwamba labda fujo ziko sehemu zote mbili, lakini fujo zilikuwa upande ule wa Kenya na mbali kilomita 15. Sasa tukamwambia kama hizo habari za rumors zipo, kwa nini msilete watu wakaja kuhakiki? Kwa hiyo wakaja watu Viongozi wa kule wa kimila na wengine wa kiserikali wakaja wakawakuta watu wao wapo na kadhalika. Sasa kwa wenzetu wa Kenya, unajua kuna zile ushindani wa kibiashara. Jambo dogo tu linaweza likatengenezwa vile na ukakuta hata watalii waliokuwa njiani wanakuja Tanzania wasije.
Umekiri kunakuwa na matatizo ya hapa na pale yanajitokeza. Wewe na viongozi wenzako katika halmashauri ambayo unaiongoza mnachukua hatua gani kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari wakati wote?
Sisi kama viongozi wa pale kwenye wilaya, ndio maana kuna ujirani mwema, tunakutana upande wa Kenya na upande wa kwetu ili kuzungumzia mambo kama ni mambo ya kawaida ambayo yangeweza kuwa yanatokea hapa Dar es Salaam ama sehemu nyingine.
Tuangalie hali ya biashara.
Yeah.
Wilaya hii katika ngazi ya wilaya ya Longido, ni biashara gani zaidi ambayo mnaitegemea kwa kwenda kupeleka Kenya?
Mifugo. Na mifugo inatoka Longido na nyingine inatoka sehemu zingine, na mifugo hii inakwenda Kenya. Kwa hiyo kwa siku kunakuwa na takriban inasemekana mifugo 3,000 mbuzi wanavuka kwenda Kenya, na ng'ombe kati ya 600, 300 mpaka 600. Kwa hiyo biashara kubwa ni hiyo, lakini biashara nyingine ni mazao, lakini sisi hatulimi sana. 95% ni ufugaji, 5% sasa tunagawanya kwenye kilimo, biashara na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwa sababu lile ni lango, gateway ni lango kubwa la kwenda Kenya na kwenda saa nyingine Southern Sudan na sehemu zingine huko juu Somalia na kadhalika, na bandari ya Mombasa. Kwa tuna fleet kubwa sana ya magari kwa maana ya mazao ya aina mbalimbali, mbao, maua, machungwa, viazi.
Hivi karibuni serikali ilirudisha ule utaratibu wa kusafirisha mazao ya chakula kwenda nje. Na majuzi hapa wakulima wamekuwa wakilalamika bado kwamba pamoja na kwamba serikali imeruhusu hivyo, lakini biashara si nzuri hivyo kama walivyotarajia. Unalielezaje hili?
Ukitaka kupeleka mazao nje kuna taratibu zake, vibali vya kupeleka mazao nje na kadhalika, lakini watu wanataka sasa wapeleke mazao kwa mazoea, kwa sababu mwingiliano pale mpakani ni mkubwa. Sasa wanapoambiwa sasa serikali labda imeruhusu pelekeni, wanakuta kuna taratibu ambazo sasa hivi zimeziweka. Awamu ya 5 inaweka taratibu zote ziwe wazi na zifuatwe. Na wenzetu wa Kenya ni wajanja. Product, mifugo yote ikivuka wanaanza kuipea lebo ya Kenya.
Ikivuka
Ikivuka tu pale kwenye mpaka wana lebo Kenya.
kuingia Kenya.
Kwa hiyo wana viwanda vitatu pale vya nyama ambavyo unavijua kwa haraka haraka. Mifugo inaingia pale, wanachinja abattoir zile, wanachinja na kadhalika na kuweka packaging na kadhalika kwamba ni mifugo ya Kenya. Kwa hiyo Tanzania pale inapoteza. Kwa hiyo kwa hatua hiyo na sisi tunajenga kiwanda cha nyama pale mpakani.
Jumaa Mhina huyo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Longido alikuwa akizungumza na mwenzangu Charles Hillary. Na basi turejee kwenye ile taarifa yetu ya kuadimika kwa saruji hapa nchini. Twende kwa Upendo Michael, mwandishi wetu ambaye yuko pale PZA ambapo kikao cha wadau pamoja na serikali kinaendelea. Upendo, tuambie sasa, wamefikia mwafaka?
Asante sana Ivona. Bado kikao baina ya naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na wasafirishaji na wazalishaji wa simenti na taasisi mbalimbali za serikali bado kinaendelea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wamekutana. Kubwa ni kwenda kujadili changamoto kubwa ambayo limejitokeza mpaka kwenda kukosekana kwa simenti, lakini licha ya kukosekana kuwepo kwa kupanda bei kwa simenti hiyo. Lakini wamesema baada ya kupata mwafaka watajadili kwa kina tatizo liko wapi na serikali itaenda kuyafanyia kazi mapendekezo ambayo yatatolewa na wazalishaji wa simenti, na baada ya hapo watatoa majumuisho ya moja kwa moja ili kujua ni nini kifanyike basi ili kuhakikisha wanaendelea na uzalishaji kama ilivyokuwa awali. Kwako Ivona.
Asante sana Upendo, utatuambia basi kama muda utakuwa bado umeruhusu, tutajuza umma.
Serikali imesema itashughulikia maombi yaliyotolewa na wafanya biashara mkoani Kigoma ambao wameomba kuondolewa kwa gharama za cheti cha matibabu na utaratibu wa visa kwa nchi ambazo hazipo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuchochea biashara. Wafanyabiashara hao wanasema malipo ya dola 50 kwa visa na dola 10 kwa ajili ya cheti cha chanjo ya manjano, huku akisema kuna masuala kadha ambayo yanafanya biashara isishamiri, ambapo naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema watashughulikia.
Tulibahatika kuwa mipakani mwa nchi jirani za Burundi na Kongo DRC na Zambia, lakini kwa kweli, kwa masikitiko makubwa, manufaa yake ni madogo mno kutokana na ukame mpakani, kwani huko nyuma miaka ya 91 mpaka miaka ya 2000 Kigoma ilikuwa inanufaika sana na hilo, na wakati huo biashara zilishamiri sana, na sisi wafanyabiashara wengi wa leo ni wale walionufaika na uwepo huu wa mwingiliano huo. Lakini baadaye serikali iliweka visa ya dola 50 na dola 10 kwa ajili ya chanjo kwa nchi ambazo haziko jumuiya ya Afrika Mashariki, jambo lililowakimbiza wafanyabiashara wadogo toka nchi za jirani na kubakiza wafanyabiashara wakubwa tu.
Sekta binafsi inashauri kuondolewa kwa gharama hii na utaratibu wa cheti maalum cha ujirani mwema kitumike kama ilivyo mipaka mingine. Mipaka kama ya Goma, Rwanda au Uvira na Burundi, hao wanatumia vyeti maalum vya ujirani mwema.
Naomba nikuahidi kama sitorudi mimi, basi atarudi waziri wa fedha akiwa na waziri wa mambo ya ndani, akiwa na waziri wa uchukuzi, ili hili tuweze kulirekebisha vizuri. Tutakwenda pia na hilo kuangalia kwa pamoja kipi cha kufanya kuhakikisha wafanyabiashara wanakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi zao. Kwa ndugu zangu, endeleeni kutuamini, tunatenda kazi kwa niaba yenu, mmeiamini serikali yenu ya awamu ya 5.
Inakisiwa wanafunzi wa shule ya msingi 22 wamezama wakiwa kwenye boti iliyobeba zaidi ya wanafunzi 40 katika mto Nile kaskazini mwa Sudan. Shirika la habari la taifa nchini Sudan SUNA limesema vyombo vya usalama vinaendelea kutafuta miili ya watoto hao, ambapo inasemekana pia mwanamke mmoja mhudumu wa hospitali amezama. Imefahamika injini ya boti ilifeli katika kina kirefu wakati ikivuka mto kuelekea shule ya watoto hao Kabna katika kijiji kimoja kaskazini mwa Sudan.
Basi baada ya taarifa hiyo, sasa wakati wa kujua utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salem.
Naam, shukran sana Charles Hillary na Ivona Kamuntu, na karibu mtazamaji katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Hali tunayotarajia ni hali ya ukavu kabisa usiku wa leo katika maeneo yote ya nchi, huku tukitarajia hali ya upepo wa bahari kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa ni yenye mawimbi makubwa makubwa. Kesho tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali hiyo ya mvua nyepesi, wengine wakiziita mvua za rasharasha. Lakini ukiangalia kwa umakini, viwango vya joto vinaonekana kupungua hivi sasa katika maeneo ya ukanda huu, huku Dar es Salaam kikitoka nyuzi joto 31 mpaka kufikia 29 kwa kesho. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki napo tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika maeneo haya, huku tukitarajia hali ya ubaridi katika nyakati za asubuhi na jioni, kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 13. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo yote ya ukanda huu yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku upepo wa ziwa ukitarajiwa kuwa shwari kabisa. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 31 pale katika mkoa wa Kigoma. Katikati mwa nchi yetu, Singida, Dodoma pamoja na mji kasoro bahari, maeneo haya nayo yatasalia kuwa makavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua, na huku tukitarajia Morogoro katika ukanda huu kuwa ndio eneo ambalo litakuwa na hali ya ujoto. Maeneo ya nyanda za juu kusini kwa muda wa mwezi wa 7 na wa 8 ni maeneo ambayo yana baridi kwelikweli, huku tukiangalia viwango vya chini vya joto vikiendelea kupungua hivi sasa. Mbeya imefikia nyuzi joto 4, lakini utakumbuka kwa mwezi uliopita kilirekodiwa kiwango cha chini kabisa cha nyuzi joto 4.5. Tukimalizia utabiri huu, tuangalie katika pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara na yenyewe yatasalia kuwa mikavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Mohamed Salim.
Vitendo vya udhalilishaji dhidi ya watoto waendelea kushamiri Igogo, Mwanza. Na serikali kutumia zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya upatikanaji wa maji huko Arusha.
Naam, hii ni Azam News, karibuni tena. Wakazi wa kata ya Igogo jijini Mwanza wameliomba jeshi la polisi mkoani humo kuharakisha uchunguzi wa vitendo vya ubakaji kwa wanafunzi wawili wa shule ya msingi vinavyodaiwa kufanywa na jirani yao mwenye umri wa zaidi ya miaka 60. Wasichana hao wenye umri wa miaka 14 na 10 wanadai wamekuwa wakiingiliwa kwa kipindi cha wastani wa mwaka mzima, huku kukiwa na madai kuwa kuna njama za kutaka kumlinda mtuhumiwa. Innocent Alois ana maelezo zaidi.
Igogo, moja ya miji mikongwe jijini Mwanza isiyokauka visa. Safari hii kilichonileta hapa ni ukatili wa kijinsia unaodaiwa kufanywa dhidi ya mabinti wawili wa familia moja, mkubwa anayesoma darasa la 6 na mdogo wake wa darasa la kwanza.
Kwa yule baba tulikuwa tunaenda kuchota maji, na ile nataka kurudi nyumbani akanivuta. Alivyonivuta akanipeleka mle kuna chochoro pale shuleni. Akaniambia vua nguo, usipovua nguo nakuua. Nikavua nguo akanibaka.
Anayezungumzwa hapa ni mzee anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 60, anayedaiwa kuwafanya watoto hawa vimada kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Siku nyingine akaja, nilipokuja nyumbani nikafungua mlango. Nilipofungua mlango akanivuta, akanipeleka, akanishusha hadi relini. Akaniambia vua nguo, na ukija kumwambia mtu yoyote kwamba mimi nakufanyia kitendo kama hichi, nitakuja nje nikuue.
Naenda kutoa nani
Mdogo anayeonekana kuathirika zaidi kisaikolojia, hana uwezo mkubwa wa kujieleza, lakini ndoto yake ni kuwa daktari, wakati dada akiwaza kuja kuwa askari wa jeshi, ndoto ambazo kwa sasa wanasema ni kama mshumaa unaowaka kwenye upepo mkali.
nje Asumani. La kwanza. La pili. Nani daktari.
Naona kama ameharibika kisaikolojia kiasi ambacho anataka hata kujiua.
Kilichonileta katika shule hizi ni kufahamu maendeleo ya kitaaluma kwa watoto hawa.
Mahudhurio yake shuleni si mazuri sana. Sasa na kama mahudhurio sio mazuri, basi hata taaluma yake haiko vizuri.
Tangu uozo huo ufunuliwe mwezi Mei, juhudi mbalimbali zinaelezwa kufanyika na viongozi wa kata hiyo ambao kiu yao kubwa ni kuona vyombo vya dola vinachukua hatua.
Mshtakiwa alivyoenda kukamatwa, nikaambiwa nifuatilie vipimo, kwenda kuwapimisha Butimba, nikakuta watoto kweli.
Ni muda umepita. Sasa hatujui mchakato wa kipolisi, na kazi yetu ikishafikia hatua hiyo ni kusubiri kuitwa kwenda kutoa ushahidi.
Kufuatia matukio hayo kukithiri katika baadhi ya maeneo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha ukatili unakoma.
Kuna matukio machache yanayosikitisha na sisi tumeamua kuyavalia njuga. Matukio ya ubakaji. Mimi naomba sana tushughulikie haya.
Juhudi mbalimbali zinaelezwa kufanyika ili kuwanusuru watoto wanaoishi katika kata hii ya Igogo, ambao uchunguzi wa awali unaonyesha watoto wengi wanaokumbwa na kadhia za aina hii ni wale wanaolelewa na mzazi mmoja, bibi au walezi wanaoishi kwenye lindi la umasikini. Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Yaani nitamani kujua polisi wamefikia wapi. Haya. Nchini Uganda, wakazi wa jimbo la Arua mjini wamepiga kura kwenye uchaguzi mdogo kumchagua mbunge uliovuta hisia za wengi, huku ulinzi ukiwa mkali. Uchaguzi huu umekuwa na msisimko mkubwa, huku kampeni zake zikishuhudia vurugu na hata kuvunjwa kwa gari la Rais Yoweri Museveni likiwa kwenye msafara. Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Uchaguzi mdogo ambao ulikuwa unafanyika kwenye eneo la Arua Municipality au manispaa ya Arua, ambapo wagombea 12 wanajaribu kuwakilisha eneo hili katika bunge kufuatia kifo cha mbunge wa eneo hili Ibrahim Abiriga ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi. Wagombea hawa 12 wote wanne ndio wako na bahati kubwa labda Za kuweza kupita, lakini kwa sababu ni uchaguzi hujui, huwezi kujua. Lakini wagombea ambao wako kwenye mstari wa mbele kabisa ni mgombea wa chama tawala Bi Nusra Tiperu, mgombea wa chama cha FDC Benson Musema. Chama cha FDC chenyewe kimegawanyika mara mbili, lakini baadhi ya wafuasi wa chama hicho wanaunga mkono mgombea huru Bwana Robert Jiko, alafu pia mgombea huru ambaye ana uwezekano pia mkubwa kabisa wa kuweza kushinda uchaguzi huu Bwana Kasiano Wadri, lakini ambaye kwa sasa hivi yuko mahbusu baada ya kukamatwa juzi Jumatatu kufuatia vurugu zilizofanyika katika kampeni za mwisho za kuelekeza uchaguzi huu. Eneo hili lina wapiga kura 49,000 ambao wamejiandikisha rasmi. Idadi ilianza polepole kwa asubuhi ya leo watu kuja kupiga kura, ambapo vituo vingi vilikuwa vimelindwa kwa usalama mkali kabisa. Kwa hivyo idadi ya watu ilikuwa ni bado ndogo, lakini idadi imeenda inaongezeka polepole vile saa zimeenda zikiendelea. Watu bado wanaendelea kupiga kura katikati ya usalama mkali kabisa ambao umewekwa kufuatia vurugu ambazo zilifanyika Jumatatu, ambapo shambulio lilifanywa kwa gari ya rais, msafara wa rais, ambapo gari moja la rais lilipigwa na kuvunja kioo cha nyuma. Lakini pia dereva wa mbunge maarufu Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine sasa na kuuawa, na hali hiyo ilipelekea hali ya wasiwasi ambapo kulikuwa na maandamano mjini Arua, na hivyo kuletwa majeshi wengi ama jeshi polisi wengi kumwagwa katika eneo hilo. Na kwa hivyo uchaguzi wa leo umefanyika katika hali ya usalama mkali kabisa uliojaribu kudhibiti hali ya usalama katika eneo hilo, kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupiga kura. Ni mapema kujua ni watu wangapi ambao watakuwa wamejitokeza kupiga kura, lakini kuelekea kura hizo, wasimamizi wa kura, yani polling officers, waliacha kazi zao, waliacha vituo vyao na kukimbia, na hivyo kulazimisha tume ya uchaguzi ya taifa kuleta wafanyakazi wengine wapya kuja kufanya kazi hiyo. Inakuonyesha hali ya wasiwasi ambayo imekuwa katika eneo hili katika uchaguzi ambao ni washinda ni kushinde kwa vyama vyote, iwe chama tawala cha NRM au hata vyama vya upinzani ambavyo viko katika michuano hii. Na sasa kuna pia nguvu mpya, nguvu za wabunge huru, kwa sababu idadi yao kwa sasa inashinda ndani ya bunge la Uganda, inashinda idadi ya chama cha upinzani. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kigumba, barabara ya kuelekea mji wa Arua.
Serikali inatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa lengo la kutatua tatizo la upatikanaji wa maji safi na ukusanyaji wa maji taka katika jiji la Arusha. Katika fedha hizo, shilingi bilioni 429 ni mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na shilingi bilioni 47 ni fedha za ndani kutoka serikali ya Tanzania. Ramadhani Mvungi anatuarifu zaidi.
Zoezi la utiaji saini mradi huo wa kuboresha mfumo wa maji taka limefanyika jijini Arusha na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa amemweleza mkandarasi wa mradi huo, kampuni ya Beijing Construction Engineering Group Limited, kuwa serikali inataraji matokeo makubwa katika mradi huo.
Leo jiji la Arusha hili, mifumo ya maji taka iko hali mbaya sana. Ikitokea mvua kunyesha, ukenda sehemu za Njiro, hali mbaya sana. Nyinyi mnajua. Na katika ulimwengu huu sisi hatuwezi kuendelea hivyo.
Mradi huo unataraji kutekelezwa ndani ya miezi 18, ambapo mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha, Mhandisi Ruth Koya, anasema mradi huo unataraji kuongeza huduma ya uondoaji wa maji taka kutoka 7% ya hivi sasa hadi kufikia 30%.
Kutakuwa na bomba za kilomita 180.97 za mabomba ya maji taka ambayo yatalazwa. Kwa hiyo ukiongeza na yale na kazi inayofanyika hapa katikati ya mji ambazo ni kilomita 46, kwa hiyo kwa ujumla kutakuwa na kilomita takribani 220 za maji taka zitalazwa katika mradi huu mkubwa.
Meneja mkuu wa kampuni ya Beijing Construction Sheng Lorey ameihakikishia serikali kuwa mradi huo utatekelezwa kwa ustadi wa hali ya juu. Wakati miradi mbalimbali ikiendelea kutekelezwa, wakazi wa Arusha wanaendelea kulia na suala la uhakika wa upatikanaji wa maji kwenye maeneo yao.
Changamoto ya maji tulionao sisi hapa ni miundombinu yetu. Mara nyingi serikali ikitoa kandarasi ya kutengeneza mabarabara, Mipira iwe inakatwa.
Mpaka sasa hatuna wataalamu wazuri wa maji na miundombinu sio mizuri.
Katika hatua nyingine, Profesa Mbarawa akiwa Arusha amemwagiza mkandarasi wa kampuni ya China Civil Engineering Construction anayetekeleza mradi wa ujenzi wa bwawa la kuhifadhia maji jijini Arusha kufanya kazi saa 24 kutokana na kutokuridhishwa na kasi yake. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imeokoa zaidi ya shilingi milioni 200 kutokana na kuwepo kambi maalum ya kusaidia wagonjwa wenye tatizo la mfumo wa umeme wa moyo kwa kuwekewa betri maalum ya kuwasaidia, kwani isingekuwa huduma za kambi hiyo yenye wataalamu kutoka Marekani, wagonjwa hao wangelazimika kusafiri ili wakatibiwe nje ya nchi na kiasi cha shilingi milioni 600 kingetumika. Timaluge Kasuga anafafanua zaidi.
Kambi hiyo ilianza shughuli ya kutoa matibabu mwanzoni mwa juma hili kwa wagonjwa wenye maradhi ya moyo inayoendeshwa na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa kushirikiana na madaktari kutoka nchini Marekani kwa muda wa wiki moja.
Kambi hii ni kambi maalum kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa umeme wa moyo, ambapo wagonjwa hao wanakuwa na mapigo ya moyo ambayo yako chini ya 50 kwa dakika, na wagonjwa hao wanawekewa betri maalum ambayo inaitwa pacemaker. Vile vile tutawasaidia wagonjwa ambao moyo wao umechoka kabisa, utendaji kazi wa moyo uko chini ya asilimia 30, na wanawekewa betri maalum ambayo kazi ya hii betri ni kuwalinda wasipoteze maisha yao ghafla. Na wengine wanakuwa na matatizo ya moyo ambao moyo haufanyi kazi vizuri kutokana na usukumaji wa damu unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo kwa kutibiwa hapa tunaokoa zaidi ya milioni 200, baada ya wao kulipa hizo milioni 600, basi gharama za manunuzi ya vifaa na kila kitu zimegharimu karibu milioni 200.
Akizungumza na Azam News, Dr. Peter Kisenge ameeleza changamoto ya uelewa wa matatizo ya mfumo wa umeme wa moyo na kuwataka madaktari katika mikoa mbalimbali nchini kuwapeleka wagonjwa wenye matatizo hayo katika taasisi hiyo.
Kwanza ni uelewa haya matatizo kama tunavyosema, wagonjwa wanaohitaji hizi betri za moyo wako wengi, na sisi kama daktari wa taasisi tunafanya hizi procedure kila siku. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kuwahimiza madaktari walioko kwenye hospitali zetu za rufaa, pindi wanapowaona hao wagonjwa ni vizuri basi wawalete kwenye hii taasisi ili waweze kutibiwa, kwa sababu serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana vifaa, imewekeza kwa wataalamu, basi tuweze kutumia hao wataalamu wale walete ili tuweze kuwasaidia wagonjwa hasa wenye matatizo ya mapigo ya moyo ambayo yako chini sana.
Ndani ya siku mbili tayari madaktari hao wamehudumia wagonjwa takribani 9 na wanatarajia kuwahudumia wagonjwa zaidi ya 15 hadi kufikia Ijumaa wiki hii. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Harusi Saidi amesema bado kumekuwa na mahitaji ya vitanda katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kutokana na hospitali hiyo kuwa na wagonjwa wengi kila siku. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Naibu Waziri Harusi amesema hayo wakati akikabidhiwa vitanda 13 na magodoro yake kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF. Amesema mahitaji ya vitanda yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku, hasa katika wodi ya wazazi ambapo wazazi hujifungua kwa siku watoto 100, jambo ambalo mikakati ya serikali ni kuhakikisha kuona kwamba wodi ya wazazi inaondokana na adha ya wazazi kukaa chini. Aidha, amesema serikali ina mpango mkubwa wa kukarabati hospitali yote ya Mnazi Mmoja na kuondoa changamoto mbalimbali, hivyo mahitaji ya vifaa yatazidi kuongezeka.
Tukipata vitanda, tukipata mashuka, tukipata mipira tunaisukumia zaidi katika hospitali ya Mnazi Mmoja kutokana na mahitaji ya jamii wanavyoingia katika hospitali yetu. Tunapeleka pia katika hospitali za vijiji, hospitali za vituo, lakini zaidi katika mahitaji makubwa ni katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja.
Katika kuliangalia hilo, mfuko wa hifadhi ya jamii inaona umuhimu wa kupunguza angalau kwa asilimia kidogo tatizo la vitanda katika hospitali hiyo na kuwataka wahisani wengine kushirikiana na serikali kulifanikisha hilo.
Kwa Zanzibar hii ni hospitali pekee ya rufaa. Kwa hivyo hapa ndio unaweza ukasema ndio mwisho wako. Utamaliza hospitali zote, likishindikana utarudi hapa. Kwa vile hospitali hii jukumu lake hilo ndo kubwa, kwa hiyo linakuwa linapatwa na watu wanaotaka huduma ni wengi sana, na vifaa kwa kweli Havitoshelezi.
Mkuu wa kitengo cha wodi ya wazazi Sara Yusuf amesema msaada wa vitanda hivyo utawasaidia kwa asilimia kubwa baadhi ya wazazi kutokaa chini wakati wakiwa wamelazwa hospitalini hapo.
Sema kweli tunashukuru sana, itatusaidia kutokana na changamoto yetu tulionayo ya mama wengi kuja kuzalia hapa na changamoto ambayo baadhi ya mama tunaweka hadi kwenye magodoro. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba kama walivyofanya ZSSF na idara nyingine ambazo zitakuwa na moyo nazo, tunaomba na wao kupitia wizara yetu basi waje watuone, washirikiane na sisi, kwa sababu sisi hapa tupo kwa lengo la mama na mtoto.
Katika kuhakikisha afya ya mwanadamu inaimarika, wadau mbalimbali wametakiwa kuongeza juhudi ya kuhakikisha wanaisaidia hospitali ya Mnazi Mmoja katika vifaa muhimu ikiwemo vitanda, madawa na mambo mengine, hasa katika kitengo cha wazazi ambacho kitengo hichi kwa siku beba wazazi wengi wanaokuja kujifungua katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, Ivona, hospitali hii ndo nilikozaliwa mimi.
Hospitali?
Ya Mnazi Mmoja miaka mingi iliyopita.
Mimi nilidhani unataka kusema.
Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari. Wanasema eti hii utakayoiona unaweza kuipata nchini Urusi tu, lakini si katika nchi nyingine.
Kwa nini?
Sijui.
Nini? Anapewa bunduki? Nini? Ame? Eh? Mtuhumiwa sio eh? Mtuhumiwa kaambiwa na jamaa amshikie kitu.
Anafunga kamba za viatu.
Alafu jamaa katulia tu pale.
Utafanyaje? Nakwambia inapatikana Urusi tu. Lete bunduki yangu twende.
Aya.
Haya, basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa usiku huu.
Kutokuwepo kwenye soko kwa miezi yote hii kukapelekea soko liwe na demandi kubwa.
Saruji yaadimika, bei ikipaa zaidi, huku mkutano wa kutafuta suluhu ukifanyika.
Hatuna ndege iliyopata hitilafu Mwanza.
Uongozi wa ATCL wakanusha madai kwamba Dreamliner ilipata hitilafu Mwanza.
Tunawapokea ambao kwa kweli wamejiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Dawa za kulevya na msongo ni chanzo cha kuongezeka wagonjwa wa afya ya akili Tabora.
Na rais mteule wa Zimbabwe atinga mahakama ya juu kufungua kesi kuwapinga MDC.
Na basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Nakushukuru sana umekuwa nasi tangu mwanzo. Panapo majaliwa basi ni kesho. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Nikukumbushe tu Azam News ni kesho. Sasa ni wakati wa kumpisha Filipo Cyprian katika Mshike Mshike Viwanjani kwa wapenzi wa michezo. Alamsiki.